Naam, hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC Yaliyomo. Tunapigia macho heshima za mwisho na jinsi ulimwengu ulivyomwaga Malkia Elizabeth wa Pili. Baada ya Uganda yathibitisha kisa chake cha kwanza cha Ebola baada ya mwongo mmoja, kisha Tanzania yaondoa tozo za miamala ya kielektroniki, huku nchi jirani ya Kenya ikiidhinisha makampuni 10 pekee ya kutoa mikopo kupitia njia ya kidijitali. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, twende kazi. Masala popote ulipo, karibu kwa toleo la leo, makala yanaangazia habari za biashara zinazokuhusu, uchambuzi wa kina na mahojiano. Langu jina ni Lynace Mwashighadi. Na tuanze taarifa zetu Uingereza, ambapo Malkia Elizabeth wa Pili amezikwa Jumatatu wiki hii pembezoni mwa mume wake katika kanisa la King George VI katika mji mdogo wa Windsor. Aidha, familia ya kifalme itaendelea kuadhimisha wiki moja ya maombolezo na washiriki wa familia ya kifalme hawatarajii kutekeleza majukumu yoyote ya umma kwa wakati huu. Waziri wa utamaduni nchini Uingereza Michelle Donelan alisema kuwa serikali ilikuwa ikijumlisha takwimu za mwisho, lakini angalau watu 250,000 wanakadiriwa kusimama kwenye foleni kutoa heshima zao za mwisho. Kando na foleni hizo, ulimwengu mzima uliduaa na inakadiriwa kuwa zaidi ya watu bilioni 4 walifuatilia hafla hiyo ya mazishi kupitia runinga. Aidha, zaidi ya viongozi 500 wa kigeni wakiwemo wafalme, marais, mawaziri wakuu walikuwa kati ya wale waliohudhuria misa hiyo ya wafu, akiwemo Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Tanzania Samia Suluhu, Rais wa Rwanda Paul Kagame na Rais wa Kenya William Ruto. Sasa kwa kuwa Malkia Elizabeth alifariki dunia, watu wamekuwa wakitoa heshima zao na kuonyesha hisia zao kwa njia mbalimbali. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Tuko katika shamba katikati ya Uingereza.
Not far to go.
David na Annette Wilson wanatuchukua katika eneo la kifalme, lakini haikuwa karibu kufika. Kutembea kote huku, lakini mbona hatuioni bendera? Sasa tutaiona vipi? Njia bora zaidi ya kuona ubunifu huu ni kwa kutumia ndege au ndege isiyokuwa na rubani ndani yake. Jambo zuri ni kwamba eneo hili litabaki hivi, kwa hivi sasa limekuwa ni eneo la ukumbusho. Limebuniwa wakati wa kuadhimisha miaka 70 ya utawala wa Malkia.
That's right, yeah. What was
Ndio kitu kilichotengenezwa kuadhimisha sherehe ya furaha kwa Malkia kimekuja kuwa ni kitu cha kutoa heshima na kumbukumbu yake. Tutajaribu kuliacha hivi kwa muda mrefu kama inavyowezekana.
Kawaida ubunifu huu ungekuwa umeshaondolewa kufikia sasa, lakini badala yake utaendelea kuweko hapa. Kwa mfano, mchoro huu ulitakiwa kuchorwa kwa saa chache tu baada ya kutolewa taarifa za kusikitisha.
Abraham, our artist,
Abraham, msanii wetu, alikuweko hapa tangu saa 11:30 asubuhi na alimaliza kiasi cha saa 9:30.
Lilikuwa ni ombi kutoka kwa shule ya msingi ambao wanajivunia sana mchoro wao huu mpya. Ulifikiria vipi ulipoona kwa mara ya kwanza?
Itatufanya tukumbuke kwamba hatuko peke yetu, kwamba bado yuko nasi. Hivyo mara nyingine ikiwa tutapita, tutaweza kumwekea maua.
Kwa vile sio wote wanaweza kwenda kuweka maua kwenye kasri ya kifalme, lakini kuna njia nyingi sana za kumkumbuka Malkia Elizabeth. Suluma Kasim, BBC.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Uganda imethibitisha mlipuko mpya wa virusi vya Ebola. Haya yanajiri baada ya mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 24 kufariki dunia. Alikuwa mkazi wa wilaya ya Mubende iliyoko karibu kilomita 150 kutoka mji mkuu wa Kampala. Shirika la Afya Duniani WHO linasema kuwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha takriban muongo mmoja kwa kisa cha Ebola kuthibitishwa nchini humo. Alafu serikali ya Tanzania imefuta tozo za miamala ya kielektroniki. Uamuzi huo ulitangazwa na Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Mwigulu Nchemba Jumanne wiki hii. Mwigulu anasema serikali pia imefuta tozo za kuhamisha fedha kutoka benki moja hadi nyingine. Waziri huyo alisema marekebisho haya yataanza kutekelezwa Oktoba mosi mwaka huu. Alafu mkutano wa 77 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa utaanza vikao vyake Jumanne kwa kujadili mjadala wa ngazi ya juu huko mjini New York, Marekani. Marais Na wakuu wa serikali watakuwa wakitafuta usuluhishi kwa changamoto mbalimbali za kimataifa kama vile gharama ya maisha, mabadiliko ya tabia nchi, utoshelezi wa chakula na vita vya Tigray na Ukraine. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC itakayoangazia hivi punde utaratibu mpya wa kudhibiti sekta ya mikopo kupitia mfumo wa kidijitali. Tusonge mbele. Mikopo ya kidijitali nchini Kenya imeongezeka katika muongo mmoja uliopita, ikitoa mamilioni ya madola kwa kubonyeza kitufe. Ongezeko hili limechangiwa na urahisi wa kuwafikia mikopo na kupunguza masharti mengi ya kupata mikopo hiyo. Licha ya hayo, hivi majuzi sekta hiyo haikuwa ikidhibitiwa, ikiwa na kesi za viwango vya juu vya riba na njia za kudhalilisha wanaokopa wakati wa kusanya mikopo iliyopitwa na muda. Katika juhudi za kuimarisha sekta hiyo, Bunge la Kenya ilipitisha sheria mwaka 2021 ili kuipa nguvu Benki Kuu ya Kenya kuweza kudhibiti makampuni haya yanayotoa huduma za mikopo. Aidha, Benki Kuu ya Kenya imetoa leseni kwa makampuni 10 za kidijitali kufanya kazi nchini humo kutoka mchujo wa makampuni 288 yaliyoomba leseni. Hali ilikuwa mbaya mwaka jana Februari, kiasi cha Wakenya milioni 14 kuwekewa ama kuwekwa katika orodha ya watu wenye madeni. Idadi hii inatokana na wateja kushindwa kulipa madeni yao. Benki Kuu inasema kuwa bado makampuni lukuki yanapitia shughuli ya mchujo na kuahidi kufungia nje makampuni yatakayokiuka sheria. Awali nimezungumza na Gideon Keter ambaye alishinikiza kutungwa kwa sheria hiyo katika bunge la 12 akiwa mbunge mteule. Ilianza kwa kumuuliza sheria hii itakuwa na athari gani kwa makampuni yanayotoa mikopo, haswa yale ambayo hayajapokea leseni. Tumsikize.
Kwa sababu already walikuwa wamepewa nafasi ya kutosha kama muda wa 6 months waweze kupata leseni. Baada ya hiyo 6 months ikipita, lazima hawawezi kubaliwa kufanya operation yote Kenya kama hawana leseni. So they will cease to exist ama hawawezi endelea na nini hadi wapate leseni.
Je, ni taarifa gani ambazo CBK ama Benki Kuu ya Kenya ilikuwa ikitafuta kabla ya kupeana leseni hasa kwa makampuni haya ya kutoa mikopo kupitia dijitali?
Requirements ilikuwa lazima uwe na certificate ya kampuni ama the company itself, alafu usubmit kitu inaitwa memorandum, alafu lazima usubmit pia leseni kutoka data protection ya kwamba una comply ama una comply na data protection, you can protect the data ya customers, na pia consumer authority lazima pia ucomply na wao pia.
Tutarajie hali ya udhibiti wa viwango vya riba, yani interest rates, utafanywa na Benki Kuu ya Kenya ama mambo yatakuwa namna gani?
Benki Kuu ya Kenya wako na parameters, wako na parameters ya interest gap yenye lazima waweze kuwa wasipite na wasikuje chini, so lazima wacheze tu within kulingana na competition. Bure wako free, but lazima wacheze kulingana na parameters ya central bank. Initially ama hapo awali walikuwa na challenge, walikuwa na charge up to kama 50% interest rate na haikuwa published, lakini saa hii central bank inaweza jua ya kwamba inajua unapatiana interest rate kiasi gani na iko public, na customer pia anaweza faidika na cost ya loan pia tuta expect kuje chini.
Makampuni yanayotoa mikopo kwa njia ya kidijitali mara nyingi yanatumia njia za mkato, yani rogue means, njia janja, ili kuhakikisha kwamba wanarudisha ile mikopo wametoa. Je, hizi sheria ambazo zimewekwa kwa hivi sasa zitawakinga wateja?
Yes, inawakinga wateja kwa sababu mwenye kupatiana pesa ako protected na sheria, na mwenye kuomba pia lazima akubaliane na terms and condition ya hiyo kampuni. So lender na consumer wote wako protected. Ikiwa kuna customer hajaweza kulipa deni lake, the lender ako na legal channels ya kufuata ili aweze kupata pesa yake.
Malkia Elizabeth mara kwa mara aliweza kuimarisha diplomasia na mshirika wake muhimu kabisa, Marekani. Katika mihula yake 7 ya kukalia kiti cha ufalme alikutana na marais 13 wa Marekani, zaidi ya robo ya marais hao wakiwa wanaume.
Siku zote alikuwa mshawishi muhimu wa kidiplomasia wa Uingereza. Chama Omar Matata ana maelezo zaidi.
On the president's car flies the princess's standard on one wing and Old Glory on the other.
Kabla hajawa malkia, ziara ya kwanza ya Princess Elizabeth nchini Marekani ilikuwa mwaka 1951 kukutana na Rais Truman.
But I would like the whole American people, North, South, East and West,
Dwight Eisenhower alikuwa ndiye rais wakati alipofanya ziara ya kwanza ya taifa mwaka 1957, akisaidia kujenga upya uhusiano wa Uingereza na Marekani baada ya machafuko ya mfereji wa Suez. Malkia alicheza dansa na Rais Ford ikulu ya Marekani na alifaidi urafiki wa karibu na Rais Reagan kutokana na kupenda kwao farasi. Rais Reagan alitunukiwa nishani ya heshima ya knighthood ya kumshukuru kwa msaada wake wakati wa vita vya Falkland. Alikutana na kuwafurahisha marais 13 wa Marekani kwa jumla. Kuwepo kwake kusikotetereka wakati wote wa mihula saba ya historia ya misukosuko kulikuwa ndio nguzo ya uhusiano maalumu baina ya Marekani na Uingereza. Malkia alitabasamu na wajumbe wote wa Democrats na Republican nchini Marekani, kitu ambacho kiliwanufaisha kidiplomasia mawaziri wakuu wa Uingereza. Bila kufungamana na siasa za vyama, Malkia alitumia ushawishi wake wa kifalme kulainisha uhusiano wa kimataifa, kwani kila rais alitamani kuzuru Uingereza. Asubuhi baada ya shambulio la ugaidi dhidi ya Marekani tarehe 11 Septemba, Malkia aliomba binafsi bendi ya wanajeshi wa Uingereza kucheza wimbo wa taifa wa Marekani nje ya kasri la Buckingham. Baada ya Rais Obama kufaidi shamra shamra za ziara yake aliyoalikwa na Malkia, aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza wakati huo David Cameron alisema alipokelewa kwa ukarimu mkubwa alipoitembelea Marekani baadaye. Wakati Michelle Obama alipomgusa Malkia alisamehewa. Rais Trump hakufuata desturi ya jadi ya kumuinamia Malkia na badala yake alimsalimu kwa kumshika mkono kabla kuziba njia Malkia wakati walipokuwa wakikagua gwaride. Wakati wa ziara hiyo, huenda alikuwa akipeleka ujumbe mgumu kuuelewa, akiwa amevaa kito cha thamani kilichokuwa zawadi kutoka kwa Rais Obama. Rais Biden alikuwa kiongozi wa kwanza wa nchi aliyekutana na Malkia baada ya kifo cha mumewe Prince Philip. Wakati maraisi na mawaziri wakuu walipokuwa wakishika madaraka na kuondoka, Malkia aliendelea kuwakilisha taifa lake katika jukwaa la kimataifa kwa aina yake pekee binafsi ya kidiplomasia. Chamomari Matata, BBC.
Mwisho mwa mitikasi hii leo, ukiniita Lynace Mwashighadi, nitashukuru hadi wakati mwingine. Kwa heri.